Karibu sana msikilizaji katika Ujasiriamali siku ya leo, naenda kukuelekeza utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Kwa hiyo nikuombe ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika kuna mengi ambayo utajifunza yanayohusiana na sabuni ya maji. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Karibu sana kama wewe ni mpenzi wa ujasiriamali, subscribe ili uwe unapata madarasa yangu. Lakini awali ya yote msikilizaji, nimekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho kitakufundisha wewe utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, ikiwemo miongoni mwa hizo bidhaa ni hii sabuni ya maji ambayo tunaenda kuiona siku ya leo. Kitabu hiki kitakusaidia sana kwa sababu kina bidhaa zaidi ya 20 na nimekuandikia vipimo pamoja na procedure zote za uzalishaji wa bidhaa hizi za viwandani. So hatua ya kwanza kama tunavyofahamu, utavaa vifaa kinga, maski, gloves, na utaanza na sodium chloride au chumvi. Mara nyingi watu huwa wanakosea kwenye formula na wanapata matokeo ambayo sio mazuri. Lakini video ya leo nikasema nikutengenezee video ambayo itakuongoza wewe kuweza kutengeneza bidhaa ambayo ina ubora mzuri. Kwa hiyo utaanza na chumvi au sodium chloride, baada ya hapo utamimina silesi. Wakati huo kumbuka kwamba lazima uwe umeandaa jaba lako, jaba liwe kama hivyo linavyoonekana, lakini pia uwe na ndoo nyingine pembeni ambayo ina maji, ikiwezekana sio moja, ziwe ndoo mbili. Maji hayo pia uyapime kabla ya kuanza uzalishaji, na jagi pia la kuchotea maji uwe nalo. Baada ya kumimina silesi pamoja na chumvi, utaanza ukorogaji. Kumbuka kwamba jina lingine la silesi inaitwa Ungarol au Texapon. Kwa hiyo unaweza ukafika dukani imeandikwa Texapon, hiyo isikupe shida. Karibuni sana tujifunze pamoja, subscribe. Pia nimeandaa darasa ambao wale ambao wanapenda kujifunza, nimeandalia ofa ya darasa la kumaliza mwaka. Kwa hiyo karibu utanitext WhatsApp kupitia namba za 0783500971 na nitakutumia utaratibu mzuri wa kujifunza au utaratibu wa namna ya kupata kitabu chako cha Miliki Kiwanda Chako. Baada ya kuwa umemimina maji lita 1, kumbuka haya maji unamimina baada ya kuwa umekoroga. Ukiona ule mkorogo wako wa chumvi pamoja na silesi umeshikamana vizuri, utachota jagi moja la maji, utamimina, then unaendelea na ukorogaji. Na ukorogaji kumbuka kwamba unapaswa kuelekea upande mmoja. So kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe kushoto kwenda kulia mwanzo mpaka mwisho wa zoezi lako. Na haya maji kabla hujaanza kutumia, kumbuka kwamba huo umeyapima. Kama unatengeneza lita 50 au lita 25 au lita 40, pima maji yako kwanza kabla ya kuanza uzalishaji, ili utakapokuwa umeanza kuzalisha basi utahakikisha yale maji ambayo uliyapima yanaishia. Baada ya kukoroga na kuweka maji, huu mkorogo tunauweka pembeni. Huu ni mkorogo A au mkorogo mama au mkorogo mkubwa. Nafikiri nikikuelekeza kwa mtiririko huu unaweza ukajifunza kitu. Baada ya hapo nachukua hii ndoo ndogo kama inavyoonekana katika video, na nimetengeneza video nzuri ili uweze kuelewa. Hapa naweka maji lita 2. Baada ya kuweka maji lita 2 na mimina soda ash. Yes. Formula leo nimetumia formula ambayo ni nzuri zaidi kwa wewe ambaye unapenda kujifunza. Hii formula inaweza kukusaidia kirahisi zaidi. Yes, na mimina soda ash, naitanguliza soda ash peke yake hapa. Soda ash nimemimina kwenye ule mkorogo mwingine ambao na silesi pamoja na chumvi. Na koroga vizuri kabisa. Baadaye tena nachukua maji mengine naweka kwenye ile ile ndoo ndogo ambayo nimekorogea soda ash. Yes, nafanya kama kuisuza fulani kwa sababu inabaki na mabaki fulani hivi ambayo yana soda ash. Kwa yale yale maji ambayo tayari kwa kwenye kipimo nayachukua, nafanya kuisuza, then narudisha kwenye mkorogo mwingine mkubwa, naendelea kukoroga. Msikilizaji, ujasiriamali siku zote ni ajira. Yaani kama unatafuta ajira, basi kuna ajira ambayo unaweza kuanza hata na shilingi 50,000, 30,000 kama hiyo ujasiriamali ambao ninauonyesha siku ya leo katika video ya siku ya leo. Baadaye tena ninachukua maji, ninamimina hiyo hapo ni Alkatu. Alkatu wengine wanapenda kutumia CMC. Hii hapa kazi yake kubwa ni kuongeza uzito wa sabuni. Kuongeza uzito wa sabuni, ukute mtu ametengeneza sabuni inatoka nyepesi. Yes. Sasa baada ya kumimina hiyo Alkatu, ninamimina na sulfonic kwenye hayo hayo maji. Sasa msikilizaji, utaniuliza vipimo, na mimi nakwambia kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako, au ingia darasani uweze kujifunza zaidi. Kumbuka unapoingia mwaka mwingine, basi ingia na zile ndoto zako za kumiliki kiwanda chako kama kinavyozungumza kitabu chetu, ili kwamba uweze kutimiza malengo yako na yaweze kuleta tija katika maisha. Lakini pia baada ya kuwa nimekoroga ile Alkatu pamoja na sulfonic, ninaimimina kwenye mkorogo huo wa sabuni, mkorogo mkubwa kama nilivyokuambia, na anachukua yale yale maji na afanya kuisuza ile ndoo ambayo ilikuwa imebeba hiyo Alkatu pamoja na sulfonic acid. Nafanya hivyo kwa sababu gani? Nafanya hivyo kwa sababu ndoo huwa inakuwa ina mabaki au particle ambazo ni sabuni, ni zile ingredients za sabuni.
Karibu msikilizaji. Kwa baada ya hapo nitaweka perfume. Katika kipengele hiki nitaweka perfume. Kipengele hiki nitaweka CDE, kipengele hiki nitaweka glycerin, kipengele hiki pia nitaweka citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yangu iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika. Na hii ndio kitu pekee ambacho kinatupa sisi expire date, kwamba sabuni yetu inaweza kuishi maisha ya umri gani kutoka siku tumezalisha. Kujifunza zaidi msikilizaji, nimekuandikia namba zangu za WhatsApp, utanitext WhatsApp hapo. Zaidi nitakupa utaratibu mzuri wa kujifunza, lakini pia nitakupa utaratibu mzuri wa namna ambavyo unaweza kupata kitabu chako cha Miliki Kiwanda Chako. Ulikuwa na mimi Mwalimu Almasi, karibu sana kwenye ujasiriamali. Karibu sana uweze kujifunza.